Mauaji ya walinzi wawili katika maduka ya kibiashara ya Madogo kwenye barabara kuu ya Garissa kuelekea Mwingi yameibua maandamano kutoka kwa wenyeji ambao walipeleka ghadhabu zao barabarani kufuatia mauaji hayo yaliyotekelezwa na watu wasiojulikana. Usafiri ulitatizwa kwa zaidi ya saa 5 huku maafisa wa polisi wa Madogo wakilazimika kutafuta usaidizi kutoka kwa wenzao kutoka kituo cha polisi cha Garissa mjini ili kutuliza maandamano hayo. Polisi wameanzisha uchunguzi wa mauaji ya walinzi hao huku miili yao ikipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa kwa upasuaji. Bado tukisalia katika kaunti ya Garissa ni kwamba maafisa wa afya wameamuru kufungwa kwa hoteli na mikahawa katika kaunti hiyo kufuatia hofu ya kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu. Uamuzi huo umeafikiwa kufuatia kupasuka kwa bomba la maji taka na uchafu kutapakaa mitaani huku kukiwa na hofu ya kuchanganyikana na maji taka hayo na yale ya kunywa. Hata hivyo, maafisa wa afya walikabiliwa na wakati mgumu baada ya wafanyabiashara kuzua fujo kupinga amri hiyo. Hatimaye, mahakama imeamuru kuzuiliwa kwa wiki 2 zaidi kwa walinzi wawili wanaohusishwa na mauaji ya mfanyikazi wa benki ya Stanbic mjini Mombasa. Walinzi hao wanatuhumiwa kumvamia na kumuua David Nyokabi mapema mwezi huu katika jumba la kibiashara la Nyali mjini Mombasa. Ben Kirui, Citizen Nipashe.